Katika kundi lolote lile ni muhimu sana kuwa na mtu ambaye anakuelewa kupita kawaida. Ni muhimu sana kuwa na mtu ambaye anaweza akatambua hisia zako hata usipozungumza. Ni muhimu mtu kutambua kwamba huyu mtu anaumia hata bila kukueleza anaumia kiasi gani. Lakini pia hakuna kitu muhimu kuwa na watu wa karibu wanaoelewa hisia zako za kweli. Maana kuna baadhi ya watu ambao unaweza ukawadanganya, unaweza ukawafanyia blagging na mambo kadha wa kadha, lakini lazima kuwe na watu ambao wanakuelewa uhalisia wako, wewe ni nani na kwa nini upo hivyo. Ndo kitu ambacho wamekipata Harmonize. Historia kidogo inatueleza namna ambavyo Harmonize wamepambana na DJ7 Worldwide. DJ7 ameacha kufanya kazi katika moja kati ya kituo cha kurushia matangazo, anakuja kuungana na Harmonize tangu akiwa WCB. Yani mtu anakuamini, anaacha kazi yake kwa sababu radio ama TV si vitu vidogo, ni kitu ambacho kinategemewa na wanajua watu unauza jina kupitia maeneo hayo. Lakini anaacha na anakuja kuambatana, na bahati mbaya zaidi alitakiwa aende kuwe na sehemu ambayo anatakiwa kutumbuiza siku ambayo Harmonize naye anatumbuiza. Unaacha sehemu ambako umeajiliwa, unakuja kutumbuiza kwa Harmonize, na ndo kawa mwanzo wa urafiki wao. Tangu hapo ukisikia tu 7 drop that shit, unajua tayari kuna 7 amekaa nyuma ya mashine. Chemistry yao haijaanzia hapa, kama nilivyokuambia, ni muda mrefu amekuwa karibu na ni miongoni mwa watu ambao wanamfahamu vizuri Harmonize. DJ7 alishawahi kutupa siri kipindi ambacho wimbo wake Say Yes wa DJ7 akiwa amemshirikisha Harmonize umetoka, kwamba hii sauti inayosikika huku ni sauti ya kike ambayo ni ya rafiki yake Harmonize, na anasema walikuwa wote studio usiku huo. Anasema kesho yake akaja kumwambia usiku, nimefanya kitu kikubwa sana kupitia biti yako, so naamini kitakuwa kitu kikubwa. Na yes, ndo aliyekuja kutoa siri kati ya ukaribu uliopo kati ya Harmonize na Esma Platnumz ambaye ni rafiki kabisa wa Harmonize, lakini ni dada halali wa Nasib Abdul Diamond Platnumz ambaye anaaminika kuwa ni adui wa Harmonize katika biashara. Baada ya Seven kuzungumza hayo, Harmonize naye akaja kuzungumza mengi, topic kubwa ikawa hivyo. Sasa safari hii DJ7 amekuja kutugusia kitu cha msingi na muhimu sana kuhusu mahusiano ya Harmonize na Kajala, kitu kinachoendelea kwa sasa na namna ambavyo hatamani kujimaliza ama kuzungumza yote, kwa sababu alishawahi kuzungumza mwanzo, yakawa bonge moja la mada na ikazungumzwa na vyombo vya habari vingi, peji nyingi ama kurasa nyingi za udaku zikazungumza. Safari hii hataki tena kufanya hicho kitu na akaonekane kama ni miongoni mwa watu ambao wamechangia ama wamechagiza ili swala kuwa kubwa zaidi. Ikumbukwe na ifahamike wazi kabisa kwamba DJ7 na Harmonize ni brothers, watu ambao ni kaka na dada. Sasa baada ya Harmonize kuachia nyimbo zake zote tatu jana, ye mwenyewe moja kati ya nyimbo ambayo aliamua kuizungumzia ni ile ya Dear Ex. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweka huo wimbo na afu akaandika hivi, alisema: hapana, siongezi neno, nyie kasikilizeni nyimbo tu, wanaweza kurudiana hawa, nikaumbuka mimi, siongezi chochote, na muachia mwenye nyimbo mwenyewe Harmonize. Ngoma iko YouTube, kaisikilize. Let's go. Narudia hapa, siongezi neno, nyie kasikilize nyimbo tu, wanaweza kurudiana hawa, nikaumbuka, siongezi chochote, na muachia mwenye nyimbo mwenyewe Harmonize. Ngoma iko YouTube, mkaisikilize. Watu wengi walioko Konde Music Worldwide akiwemo Sam Chaupole ambaye huyu pia ni familia kabisa ya Harmonize, kwa maana ya yuko pale Konde Music Worldwide na ni moja kati ya managers ambao wanahusika na content. Yakasema shindwa shetani, it means hawamuhitaji tena Kajala kama shemeji. Mwingine anasema narudi Lukoda ikitokea. Mwingine anaona anarudi kijijini kwake Duke Boy. Huyu pia ni moja ya familia ya Konde Music Worldwide, kwamba yeye atarudi kijijini kwao kama itatokea. Mwingine akacheka akasema hawachelewi kurudiana hawa. Anasema DJ7 Worldwide, wewe kweli unaona mbali. Huyu mwingine akasema huyu jamaa anajua sana na anajua namna gani ya kuandika. Huyu mwingine akasema miongoni mwa vitu ambavyo DJ7 nakuaminia ni mzee wa kuchomoa waya. Hebu tuchomolee kidogo basi. Na hii inakuja muda mfupi tu baada ya Harmonize akiandika ujumbe wake kwamba ni Happy Bongo Flava Day, akimaanisha ni siku ambayo Bongo Flava imezaliwa na nyimbo nyingi ambazo ameshaziachia zina maana kubwa sana kwa upande wake. Aliandika vitu vingi na wengi walitarajia mambo mengi kuhusiana na kile ambacho amekifanya katika kazi yake.
Lakini mapokezi ya kazi zake kweli yamejipanga na yako vizuri, ila kikubwa ni namna ambavyo amejaribu kuelezea na kuzungumza uhalisia wa mazingira aliyokuwa nayo katika mahusiano yake. Hapa tunamzungumzia Kajala, lakini pia tunamzungumzia Harmonize mwenyewe ambaye ndiyo mhusika mkuu. Kitu ambacho nakipenda kwa DJ7 ni kitu kimoja. Hajawahi kuwa mbali na Harmonize tangu wawe pamoja. Nikukumbushe lugha nyepesi tu ambayo watu wengi walitabiri mambo mengi mabaya kwa upande wake. Ilikuwa ni kipindi ambacho Harmonize anaondoka WCB. Wengi wetu tulihisi DJ7 huenda labda akabaki hapo akatengana na Harmonize, lakini kwake haikuwa hivyo na ilikuwa tofauti kabisa. Alienda mbali na kuzungumza kiuhalisia kwamba yeye hakuwa pale kwa ajili ya WCB, hakuwa pale kwa ajili ya Diamond Platnumz, isipokuwa alikuwa pale mahususi kabisa kwa Harmonize. Ina maana yeye moja kwa moja kama Harmonize ataondoka, basi kuna umuhimu mkubwa wa yeye kuondoka naye. Ananikumbusha kauli ambayo hata mheshimiwa bwana MC mmoja matata anayejulikana vema kabisa, Garabi, yeye pia alisema kuwa karibu na Kajala hakumfanyi kabisa yeye Harmonize, I mean yeye avunje urafiki wake na Harmonize, kwa sababu ni mtu ambaye alimpa kazi yake na yeye mwenyewe hakutarajia kama haya angetokea, kwa sababu furaha yake na matamanio yake makubwa ilikuwa ni kuwaona hawa watu wakiishi pamoja na wakishirikiana katika mambo yao mengi kabisa. Tuna vingi vya kujifunza tunapokuwa duniani na tuna mengi ya kuyaona tunapokuwa duniani, lakini hili ni mojawapo pia ya mafunzo ambayo kwa namna moja ama nyingine mimi na wewe tunatakiwa kuyabeba, kwamba wagombanapo wawili wanaopatana, basi kuna umuhimu sana sisi wengine kuficha ama kuzuia maneno yetu, kwa sababu wanapokuja kurudiana tunawaumbuka ni sisi, na ndio kitu alichokisema DJ7 Worldwide. Lakini kikurudisha nyuma pia, kwa nini DJ7 alikuwa na ujasiri wa kuyasema haya? Alikuwa na ujasiri wa kuzungumza haya kwa sababu Harmonize si mara ya kwanza kushindwana na Kajala. Hii si mara ya kwanza kwa Harmonize kukosana na Kajala. Walishawahi kugombana tena katika kesi nyingi nzito na mbaya, lakini baadaye wakapatana na maisha yakarudi tena. Ingawa haiwezi ikajitokeza tena hawa wavunjike mara pili warudiane mara ya tatu. Ni kitu ambacho hata wengi waliopo katika familia ya Konde Music Worldwide hawakitarajii na wala hawaoni kabisa kama kuna mwanya huo wa hicho kitu kutokea. Ni ngumu kwa kweli katika uhalisia, lakini hakuna kitu kinachoshindikana katika jua. Mbaya zaidi ni kwamba kila mmoja saizi inaonyesha dhahiri kabisa na wazi hamuhitaji mwenzie, hivyo nafasi ama mlango wa wao kurudiana itakuwa ni mgumu zaidi. Kama alivyosema DJ7, na mimi naomba nitumie microphone hii kuzungumza wazi na kukueleza ndugu mpenzi mtazamaji kwamba tusiongee sana tukayamaliza, hawa watu wanaweza wakarudiana. Nami naomba niweke nukta hapo nisiongeze chochote, lakini natamani kusikia neno lolote kutoka kwako. Wewe una maneno gani? Una kipi cha kuzungumza? Acha comment hapo chini, lakini pia unaizungumziaje na kuitafsiri vipi kauli ya DJ7 Worldwide? Usisahau kutufuata katika mitandao ya kijamii Instagram na Facebook page yetu kwa jina la Hatua TV, lakini pia usisahau kabisa kabisa chonde ku subscribe kwenye YouTube channel ya Hatua kwa ajili ya habari na taarifa zingine. Hatua TV with you everywhere.